Najua hata usiku unaweza kuta mambo mengine ya kufanya utoke katika wema wa Mungu.
You know, during the night you can easily fall out of the grace of God.
Lakini namshukuru Mungu amenipa nguvu, nimeokoka.
But I thank the Lord, He has continued to save me.
Na siku ya leo ninatarajia kukutana na Mungu.
And this morning I expect to meet with the Lord.
Kuna neno nilikuwa namwambia Mungu nikija siku ya jana.
When I was coming yesterday, there is something I was telling the Lord.
Ni kwa sababu mara nyingi tunasikia neno lakini haifanyi kazi mioyoni mwetu.
Because most of the times we hear the word of God, but it does not benefit us.
Tukiyasikia yale maneno ni matamu sana, ni mazuri sana, tunayafurahia sana.
When we listen to the word of God, it is sweet, it is good into our hearts.
Lakini ukitufuata baadaye ya kusikia hilo neno unakuta haifanyi kazi.
But after some time, you realize that the word is not working enough.
Lakini naogopa isiwe ni mimi tu mwenyewe, lakini najua ni sisi wote ile neno haifanyi kazi.
But I want to thank God because this word will continue to work in us and with us.
Hivyo nilikuwa namwambia Mungu wakati, kwa sababu hii mwaka nilimwomba Mungu anipe nguvu ili niweze kumtumikia.
Kwa hivyo, I've been telling the Lord,
Sina lingine la kumtumikia Mungu hii mwaka.
but because I have prayed unto the Lord that He enables me to serve Him this particular year,
Hivyo nikamwomba Mungu wakati nimekuja kwenye hii kongamano,
so I have prayed unto God so that when I come into this conference,
nimefungua moyo wangu ili anene na maisha yangu,
I open my heart so that He speaks unto my heart.
anene na moyo wangu na maisha yangu,
He speaks into my life and into my heart.
na kile nitakaposikia
And whatever I get to listen from this conference,
iwe ya kufanya kazi maishani mwangu.
it works in my life.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na hiyo ndio najua tarajio ya kila mmoja wenu.
And that is, I hope that is the expectation of every one of us.
Kwanza sijaendelea, nitaomba salamu za mume wangu ambaye ni Pastor Njuguna.
Before I continue, I want to deliver the greetings from my husband, Pastor Njuguna.
Alisema niwasalimie.
He said that I greet
Amen. Kanisa tunaendelea vizuri kwa Karori na Nairobi.
in church. We are doing well at our Karoli Church in Nairobi.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hivyo ninatamani kila mmoja wetu,
So I pray that all of us,
vile tumeacha shughuli zetu,
the way we have left a lot of our businesses, we have left our normal working hours, the life that we love so, so much,
tukaacha maisha yetu ya kila siku ambayo tunayapenda sana, ili tuje katika miguu ya Bwana.
so that we can sit at the feet of Jesus.
Ninawaomba tufungue mioyo yetu ili Mungu anene na maisha yetu.
Let us all open our hearts so that the Lord can speak into our hearts.
Neno la jana ilikuwa natuambia Bwana Yesu aliwaita Andrea na nduguye Petro.
Yesterday the word was telling us that when Jesus called the first disciples, Peter and Andrew,
Aliwaita akasema, njooni na mnifuate, nitawafanya wavuvi wa watu.
He called them and told them, follow me and I'll make you fishers of men.
Hivyo ile neno ilituongoza vizuri.
So that word really directed us so, so well.
Hiyo tutaifuata ile neno kwa sababu Bwana ametuita na tuendelee kueneza Injili.
So we are walking along that word because the Lord has called us. Let us continue spreading the gospel.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi salimia watu.
Bwana asifiwe. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
My name is Beatrice Njogu.
Jina yake ni Beatrice Njogu.
We are at Nairobi, and I'm saved.
Tumetoka Nairobi na nimeokoka.
My heart is yearning for the Lord.
Moyo wangu unatamani Bwana.
And I know I'm getting my portion from this particular conference.
Na najua nina kitu katika kongamano hii.
The heart is always hoping and yearning for more and more.
Moyo wangu unatamani zaidi na zaidi, na najua hapa ni mahali pangu.
And I believe this is my place. So be blessed.
Barikiweni. Bwana asifiwe. Nitamuita Don kwa sababu hatutaki kusimama mahali hapa tena.
I want to call Sister Don because we don't want to start another time.
Tunataka tuwe na wakati mzuri wa kusikia neno la Mungu.
We want to have some very good time to listen unto the word of God.
Sister Don, uje utuongoze kwa nyimbo mbili.
Sister Don, come over and lead us in two songs.
Kama ni za sifa, wacha niwaambie, niongee moyo wangu.
If they are for praise, let us talk my heart.
Nyinyi mmesifu, mimi sikujua hizo nyimbo na mnisamehe.
Those songs that we have sung, personally, I didn't know them.
Na kwa sababu zile Don ataongoza, nyinyi mnazijua.
And because the songs that Don will lead us, all of us know them.
Unajua wakati mwingine mnasema hata kama sielewi, mnajua mnasifu. Ndio mnasifu, lakini nataka hata mimi nisikie vile mmesikia.
You know, when we are praising, sometimes we say all of us are praising, but let us also praise with the word.
Ndio maana nimempatia Sister Don na mimi nisikie vile mmesikia.
That is why I called Sister Dan down, so that we can all move in the same spirit.
Amen. Kuongea moyo.
Amina.
Tutaabudu alafu Taalika mnenaji wa siku ya leo.
We are going to praise and worship, and then the preacher will start.
Eh? To praise. Yeah.
We love you, Jesus. Amen. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tumekuja katika hii nyumba ili Mungu anene na mioyo yetu.
We have come to the house of God so that God may speak to our hearts.
Tumekuja kwenye nyumba hii ili Mungu alete mabadiliko makubwa katika maisha yetu.
We have come to the house of God so that God can bring change into our hearts.
Na moyo wangu uko tayari.
My heart is ready.
Kwa hiyo nataka tuseme mwamba.
So we are going to sing rock.
Amen. Bwana asifiwe sana. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, ila wema wa kutosha, dhambi zangu. Sema tena, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana sina.
Hamjaitika vyema, nataka tusikie sauti ya wanawake waliokusanyika kumsikiliza Mungu. Haleluya! Mungu ni mwema. Mungu ni mwema sana.
Our God is good.
Wangapi wana amani na furaha?
How many of us have peace?
Amina.
Amen.
Mungu ametenda mema.
Our God has done good.
Ametukusanya hapa ili atufanye.
He has brought us here so that he can make us.
Kuna neno moja ambalo limegusa moyo wangu sana,
There is a word that has really touched my heart.
kwamba yeye hakutuita atubariki,
He has not called us here to bless us,
ila ametuleta atufanye.
but he has brought us here to make us.
Na kama ametuleta atufanye,
But because he has brought us here to make us, let us all be ready.
tuwe tayari, kwa sababu wakati wa kufanywa kuna ya kubomolewa,
Because when he is making us, he has to break us down.
kuna ya kung'olewa, kuna ya kuharibiwa, na wakati huo sio haleluya.
There is uprooting. There is destruction. And this time is not for singing hallelujah.
Lakini tukitoa mioyo yetu na kumwambia Mungu, ongeza neema yetu kwetu,
But if we give out our lives and to tell him to give us his grace, he will make us his vessels.
atatufanya kuwa vyombo vinavyomfaa yeye.
Vessels and to use for his work.
Amen.
Amen.
Nawakaribisha asubuhi ya leo.
I'm welcoming you this morning.
Kuna watu wamesafiri usiku kucha,
There are some people who have traveled overnight,
lakini nakuomba usilale wakati Mungu ananena moyo wako.
but I request you that you don't doze as the word of God is going on.
Kuchoka kwako kutakuwa faida
Your tiredness is a great profit unto you
wakati umemsikia Mungu akinena na wewe.
when you hear what the Lord is telling you.
Kwa hiyo wakati huu sitachukua muda.
So this time I'm not taking my time.
Tutakaribisha wageni baada ya kipindi cha asubuhi,
We are going to know our visitors after we have the program.
lakini wakati huu naona ni vizuri tumkaribishe mnenaji moja kwa moja.
But this time I want to welcome the speaker once.
Tuko tayari ndugu zangu?
Are we ready?
Hebu tumkaribishe kwa makofi. Karibu, karibu. Hayatoshi makofi hayo.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm so glad to be here.
Nimefurahi sana kuwa hapa.
It's so wonderful to be in the will of God.
Ni ajabu kuwa katika mapenzi ya Bwana.
That's what brings joy to our heart.
Hiyo ndio inaleta furaha mioyoni mwetu.
I bring greetings from my husband
Ninaleta salamu kutoka kwa mume wangu pamoja na familia yangu.
and my family. I'm glad that they are in support.
Ninafurahi ya kwamba wamesimama nami.
Like Pastor Stephen said yesterday,
Kama vile mchungaji Stephen alivyosema jana, tangu mwaka uliopita
from last year, we were planning as a family
tulikuwa tunapanga kama familia tuweze kuhudhuria ile kambi ya familia,
to go to family camp because we have gone through a lot as a family together.
maana tumepitia mambo mengi kama familia pamoja.
So we felt this moment we need to be with the children and just give them a good time.
Kwa hivyo tukahisi wakati huu tunapaswa kuwa na watoto wetu na tuwape muda zaidi.
So we were planning.
Kwa hivyo tulikuwa tunapangia,
And my kids were saying, the small ones,
na wale watoto wangu wadogo walikuwa wanasema
we are going to wear the same clothes.
tutaenda kuvaa nguo za kufanana,
Make sure mommy you wear a cape.
hakikisha mami umevaa kofia.
So it will be a good time.
Kwa hivyo utakuwa na wakati mzuri.
But then, when it was close,
Lakini tulipokuwa karibu,
I knew in my heart, somewhere, that I would be in Tanzania.
nilijua moyoni mwangu mahali fulani kwamba nitakuwa Tanzania.
But I think I was overtaken by being with my children.
Lakini nilifikiri labda nilikuwa nimebebwa sana na kuwa na watoto wangu.
So when the call came to come to Tanzania,
Kwa hivyo mwito ulipokuja, uliponifikia wakuja Tanzania, kulikuwa na gharama ya kulipa.
there was a price to pay. Because now I needed to go back to the children
Maana sasa ilibidi nirudi kwa watoto na niwaambia kwamba ratiba imebadilika.
and say the program has changed. We need to go and serve the Lord.
Tunahitaji kwenda na kumtumikia Bwana.
And the Lord spoke to me.
Na Bwana akanena nami,
If you love your children
ikiwa unawapenda watoto wako zaidi ya mimi, wewe hufai katika ufalme.
more than me, you are not fit for the kingdom. So I had to drop everything.
Kwa hivyo ilibidi niache kila kitu.
I had to To drop my ambitions
Ilibidi basi niache mipango yangu na kuwa na watu wa Mungu.
and be with the people of God. So I'm so excited that my family has gone to family camp,
Kwa hivyo mimi nina furaha nyingi kwamba familia yangu wamehudhuria ile kambi ya familia, na najua kwamba Bwana atashughulika.
and I know the Lord will take care. And the small ones will say, "Mommy, we miss you.
Na wale wadogo wakasema, kweli mami, tutakukosa, itakuwa kama nyumba isiyokuwa na mama.
It will be like a home without a mother." I said, the Lord will give us some special time one day.
Lakini nikamwambia Bwana, tupe wakati mzuri wakati mwingine.
Every time we put our lives on the altar,
Kila mara tunapoweka maisha yetu kwenye madhabahu, kuna thawabu rohoni kila mara.
there's a reward in the spirit. All the time. So we trust the Lord.
Kwa hivyo tunamtumainia Bwana, tunamshukuru Bwana.
We thank the Lord. We must thank the Lord, my sisters, that we are here.
Lazima tumshukuru Bwana, dada zangu, kwamba tuko hapa, kwa sababu Biblia inasema wanaomkujia Mungu lazima waamini kwamba yeye yupo, naye ni anawazawadia wanaomtafuta.
Because the Bible says, those who come to God must believe that he exists and is a rewarder of those that seek him. So we have faith in our hearts because we desire to seek him in this moment,
Kwa hivyo tuna imani mioyoni mwetu, kwa sababu tunataka kumtafuta wakati huu, kwamba atatuzawadia,
that he will reward us, that he will give us the desires of our hearts.
kwamba atatupa shauku ya mioyo yetu.
In Hebrews again it says, we are not coming to a mountain where there's fire,
Katika Waebrania tena anasema sisi hatuji mlimani palipo na moto,
where we can't get close to God,
mahali ambapo hatuwezi kumkaribia Mungu, lakini tunakuja Sayuni kwa Baba wa neema zote, kwa Baba wa upendo.
but we are coming to Zion, to the Father of all grace, to the Father of love. So I want to encourage you as we continue this meeting.
Kwa hivyo nataka kuwatia moyo tunapoendelea mkutano huu.
My prayer is that you feel the love of the Father.
Maombi yangu ni kwamba mukahisi upendo wa Baba, muhisi moyo wake kwa sababu yenu, uhisi ya kwamba yeye anawatakia mema,
You feel his heart for you. You feel that he means well. You feel that even when he's calling you
uhisi ya kwamba hata anapokuita katika nyumba ya mfinyanzi, yeye anakutakia mema, ana mpango nawe.
to the potter's house, he means well. He has a plan for you. A foundation was already laid yesterday.
Msingi tayari ulishawekwa jana, msingi ulio mzuri sana kwetu sisi wa kukimbia nao, na tunamshukuru Mungu.
A very good foundation for us to run with. And we thank God. We will read Jeremiah 18, the same theme of our conference.
Tutasoma Yeremia 18 ambayo ndiyo kichwa cha ujumbe wetu katika mkutano huu. Yeremia 18.
Are we there?
Je, tumefika?
We'll start from verse 2. I pray that you have faith for your life.
Ninaamini ya kwamba una imani kwa sababu ya maisha yako.
You should have faith that God is able to touch you,
Lazima uwe na imani kwamba Bwana anaweza kukugusa, kwamba Mungu anaweza kukubadilisha, kwamba Mungu anaweza kukubadilisha.
that God is able to transform you, that God is able to change you. But you need faith.
Lakini unahitaji imani, unahitaji kumwamini Bwana.
You need to trust the Lord. You need to be like that woman with an issue of blood
Unafaa kuwa kama yule mwanamke aliyekuwa na swala la kutokwa na damu, aliyesema kwamba ikiwa tu nitamgusa Bwana, mimi nitakuwa salama.
who said, if I only touch the Lord, I'll be well. That should be your prayer today.
Hiyo ndio inafaa kuwa ombi lako leo, kwamba Bwana atakapomalizana nami katika mkutano huu, mimi nitafanywa mzima.
That after the Lord is done with me in this meeting, I will be made whole. So like we heard yesterday,
Basi kama tulivyosikia jana,
have faith. It's you that God wants.
kuwa na imani ni wewe Mungu anakutaka, lakini unafaa kumfikia kwa imani, maana yuko tayari kutugusa, yuko tayari kubadilisha maisha yetu, yuko tayari kubadilisha maisha yetu, yuko tayari kutuumba kwa kile amekusudia kabla hata tujazaliwa.
But you need to reach out to him in faith, because he is ready to touch us. He is ready to change our lives. He is ready to transform our lives. He is ready to form us into what he purposed before we were born. My prayer is that I don't want to live the same.
Ombi langu ni kwamba mimi sitaki kubaki vile vile nilivyokuwa.
I want the foundation to be stronger.
Ninataka ule msingi uwe imara zaidi.
I want to be strong in the Lord.
Ninataka kuwa imara kwa Bwana.
I want to serve him.
Ninataka kumtumikia.
I want him to equip me more.
Ninataka anivike
Jeremiah verse 2.
Kwa hivyo Yeremia 18 kuanzia mstari wa pili.
We can start from verse 1. The word which came to Jeremiah from the Lord, saying, Arise and go down to the potter's house, and there I will cause you to hear my words.
Tuanzie.
Then I went down to the potter's house, and behold, he wrought a work on the wheel. And the vessel that he made of clay was marred in his hands of the potter. So he made it again another vessel, as it seemed good to the potter to make it. Okay.
Nitasoma kwa Kiswahili kuanzia mstari wa kwanza. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mikononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya.
So we've been called to the potter's house.
Kwa hivyo tumeitwa katika nyumba ya mfinyanzi.
I don't know what your Bible is saying.
Mimi sijui Biblia yako inasema nini.
I can be corrected.
Ninaweza rekebishwa.
I've never gone to Bible school.
Mimi sijawahi kuhudhuria chuo cha Biblia.
For me, I'm seeing that he had made something.
Kwa hivyo mimi hapa ninaona ya kwamba alikuwa ameshatengeneza kitu fulani.
That thing was made.
Hicho kitu kilitengenezwa.
That was not the first thing that he made.
Hicho hakikuwa kitu cha kwanza ambacho alitengeneza.
This looks like the second thing.
Hii inaonekana ni kama kilikuwa ni kitu cha pili.
The first thing was mashed in his hands.
Chombo cha kwanza kiliharibikia mikononi mwake.
It was crushed.
Kilikuwa kimeharibika.
And then he wanted to make something that seemed good in his sight.
Kisha akataka kutengeneza kitu, yani chombo ambacho kilichompendeza.
I just wanted to encourage you.
Ninataka kuwatia moyo sisi sote hapa, labda tumeokoka, tumezaliwa mara ya pili, lakini Mungu anataka tuje mikononi mwake ili akaweze kuanza kazi yake, ili aweze kututengeneza, aendelee kufanya kazi ndani yetu.
All of us here, maybe we are born again. We are saved. But God wants us to come in his hands so that he can begin his work. He can begin to crush us. He can begin to work on us. And that hand, the instrument that is used in that hand, is the work of the cross in our heart.
Na ule mkono, kile chombo ni kazi ya msalaba maishani mwetu.
As we allow the work of the cross, the crushing begins.
Tunapoiruhusu kazi ya msalaba, basi kule ile kazi inaanza.
That's why, like we heard yesterday, there's no growth, there's no maturity, there's no life to be given
Na ndio sababu hiyo, kama tulivyosikia jana, hakuna kukua, hakuna ukomavu, hakuna uhai wa kupeana wakati hatuko tayari kuweka maisha yetu katika mikono ya mfinyanzi hadi hiyo kazi ianze.
when we're not ready to put our lives in the potter's hands. Until the work begins, that's when life will begin.
Hapo ndipo uhai unaanza.
I think this time, it was a time of pain for this clay.
Na wakati huu ulikuwa ni wakati wa uchungu kwa huu udongo.
I don't know what shape it was.
Mimi sijui ulikuwa unakaa namna gani, sijui hicho chombo kilikuwa kiko hali gani, lakini sasa kilikuwa kinaharibiwa, ilikuwa inatengenezwa
I don't know how it was. So now it was being crushed. It was being inflicted so that the potter can make what he desires.
ili yule mfinyanzi aweze kutengeneza alichotaka.
I know in our lives, there are shapes that we have in our lives.
Ninajua maishani mwetu kuna maumbo tulionao katika maisha yetu,
There are things that are not in the shape that God wants to.
kuna mambo tulionayo maishani ambayo hayampendezi Mungu, na Mungu anataka kutufikisha mahali ambapo anavunja-vunja kila kitu, ambapo anaharibu kila kitu, mahali ambapo tunaondoa kila kitu.
And God wants to bring us to a place where he breaks everything, where he destroys everything, where he removes everything. And that can only happen when we are willing to put our hands, our lives, in the potter's hands.
Na hiyo tu inaweza tendeka wakati tuna moyo wa kupenda, kuweka maisha yetu mikononi mwa mfinyanzi.
And when we allow the work of the cross to continue in our lives.
Na wakati tunaruhusu kazi ya msalaba iendelee maishani mwetu.
My sister, it's one thing to hear the cross.
Dada zangu, ni kitu kimoja kusikia habari ya msalaba, ni kitu kimoja kuhubiri msalaba, ni kitu kingine kuongea juu ya msalaba, ni kitu kingine kuruhusu hiyo kazi iendelee katika maisha yetu, ili tuumbwe kwa kile ambacho Mungu anataka tuwe.
It's one thing to preach the cross. It's one thing to speak the cross. It's another thing to allow that work to go deep in our hearts so that we are formed into what God wants to do. God wants to build his people.
Mungu anataka kujenga watu wake.
God wants to change his people.
Mungu anataka kubadilisha watu wake.
We have come from different nations because the Lord has a
Tumetoka kwa mataifa tofauti tofauti
Continued.
Ya kwamba ile kazi ya msalaba imeendelea.
That you can feel the hand of God on your life.
Kwamba unaweza kuhisi mkono wa Mungu maishani mwako.
That you can feel the conviction of God on your life.
Kwamba unaweza kuhisi ule ushawishi wa Mungu maishani mwako.
That you can feel Him going deeper in your home.
Kwamba unaweza kumsikia akiingia ndani hata maishani mwako nyumbani.
That you can feel Him going deeper in the relationships with the children.
Na unaweza kusikia ule uhusiano ukiwa wa ndani wako na watoto wako.
I was thinking this morning,
Nilikuwa nawazia hivi asubuhi ya leo.
you know the Bible says,
Unajua Biblia inasema
from whom much is given,
kwa yule aliyepewa vingi, basi mengi yatatarajiwa kutoka kwake.
much will be required. And so this morning I was thinking about my life.
Na kwa hivyo asubuhi ya leo nilikuwa nafikiria kuhusu maisha yangu.
I said, I'm a mother,
Nikasema mimi ni mama,
I'm a wife, maybe I can say I'm a pastor's wife.
mimi ni mke. Labda hata ninaweza kuongezea kusema kwamba mimi ni mke wa mchungaji.
I'm a working mother.
Na mimi ni mama anayefanya kazi.
So in all these things,
Kwa hivyo katika mambo haya yote
there's a work that God has to do.
kuna kazi ambayo Mungu anafaa kufanya.
There are dealings.
Yale makabiliano.
There are dealings that need to take place so that God can form me.
Kuna makabiliano ambayo yanafaa kufanyika ili Mungu aweze kuniunda, ili nikaweze kuwa tu na maisha mara moja.
So that I can only have one life. You know that you can have 10 lives.
Unajua unaweza kuwa na maisha
Another life for my job.
uwe na maisha ya pale kazini kwako,
Another life when I'm not being seen.
maisha mengine tofauti wakati ambapo sioni na watu, maisha mengine tofauti wakati niko na watoto wangu, na maisha mengine nina katika kanisani.
Another life with my children. Another life at church. But God wants to make one life.
Lakini Mungu anataka kutengeneza maisha mara moja.
And that life is the life of Jesus.
Na hayo maisha ni maisha ya Yesu.
So that wherever I am, there's only one perfume.
Ili popote nilipo kuna tu manukato yanayonukia hivyo mara moja, manukato ya Yesu.
The perfume of Jesus Christ. But that, for it to happen, I need to allow God.
Lakini hiyo ili tendeke, ninahitaji kumruhusu Mungu.
I need to allow this foundation to go deep.
Ninahitaji kuruhusu huu msingi uendelee kuingia ndani.
I need to allow.
Ninafaa kuruhusu.
I need to deny myself.
Ninafaa kujikana.
There's a lot of denial going on for us to gain the life of Christ.
Kuna hali nyingi ya kujikana ambayo inaendelea ili sisi tupate maisha ya Kristo.
Jesus himself was willing.
Yesu mwenyewe alikuwa na moyo wa hiari.
He says, here I am to do your will, Father.
Alisema mimi hapa nipo kuyatenda mapenzi yako Baba.
He accepted.
Alikubali.
He accepted.
Alikubali.
He was not forced, like we heard yesterday.
Yeye hakulazimishwa. Kama vile tulivyosikia jana.
He said, sacrifice you did not desire, but a body you have prepared for me.
Alisema dhabihu wewe hukutamani, lakini mwili umeniandalia, na hapa naja kujua kutenda mapenzi yako.
And here I come to do your will. And he has left us an example.
Na ametuachia mfano kulingana na Petro wa kwanza.
According to 1 Peter, he suffered in the flesh, and he has left us an example so that we can follow, so that we can allow him to work in our lives.
Aliteseka mwilini, lakini ametuachia mfano ili tuweze kufuata, ili tuweze kumruhusu afanye kazi maishani mwetu.
Like we heard yesterday, this Jesus in Philippians chapter 2,
Kama tulivyosikia jana, huyu Yesu katika Wafilipi mlango wa 2, Biblia inasema yeye alitii, hakuwa tu mtiifu, lakini alitii hadi mauti.
the Bible says he was obedient. He was not just obedient until death. That's where we need to go, my brothers and sisters.
Na hapo ndipo tunafaa kwenda, dada zangu na ndugu zangu, mahali ambapo tuko watiifu, mahali ambapo hatutatoroka
Where we are obedient, where we will not run away until death takes place.
hadi kutii mauti.
Most of us, why we are not seeing the work of God in our lives
Wengi wetu, kile ambacho kinatuzuia kuona kazi ya Mungu maishani mwetu
is because we have not accepted.
ni kwa sababu hatujakubali.
And that's my message today.
Na huo ndio ujumbe wangu leo.
We need to come to a place where we accept what comes on our table.
Tunahitaji kufikia mahali ambapo tunakubali kile kinawekwa mezani mwetu,
Where we make a decision
mahali ambapo tutafanya uamuzi kukubali,
to accept. And it takes you and me.
na inakugharimu wewe na mimi.
Sometimes what I do, I even tell the Lord, I have accepted.
Mara zingine kile mi hufanya, mi huwa namwambia hata Bwana, nimekubali,
I whisper to him, I've accepted this cup.
ninamnong'onezea, nimekubali, asante kwamba umeniruhusu
Thank you that you've allowed me to partake of this.
kuchukua ama kukinywea hiki ama kukitumia hiki, kukinywea.
We need to accept.
Tunahitaji kukubali.
We need to accept.
Tunafaa kukubali.
Whether it's at work, whether it's in your home, whether it's with your children,
Iwe ni pale kazini, iwe ni pale nyumbani mwako, iwe hata ni uhusiano wako na watoto wako, iwe hata ni familia yako.
whether it's your family, the Lord will bring different things
Bwana ataleta mambo tofauti tofauti kwa sababu anajua kile ambacho kinafaa kuvunjika maishani mwako, anajua kile ambacho anafaa kugusa.
because He knows what needs to break in your life. He knows what He needs to touch. But we make a mistake of seeing it in the flesh,
Lakini sisi huwa tunakosea wa kuiona hali hiyo mwilini,
of seeing what God brings in our lives in the flesh.
kwa kuona kile ambacho Bwana analeta maishani mwetu tukiwa mwilini.
So we respond in the flesh.
Kwa hivyo sisi tunaitikia kwa hali ya mwili,
Because God brings natural things,
maana Mungu yaleta mambo ya kawaida, mambo yanayotuzunguka.
things around us. That's why the work of the cross,
Ndio sababu hiyo kazi ya msalaba huhitaji kwenda mbali.
you don't have to go far. You don't have to say, me in my home, I can't see.
Hufai kusema kwamba mimi pale nyumbani sioni, lakini inaanzia pale.
It starts from here. Every day, there's a dealing that God wants to do in our heart.
Kila siku kuna makabiliano ambayo Mungu anataka kufanya maishani mwetu,
And every time we accept,
na kila mara tunapokubali, mimi sijui kuhusu kwako wewe, lakini kuna ile furaha ambayo huja moyoni mwangu, kuna hili hakikisho,
I don't know about you, there's this joy that comes in my heart. There's this assurance, almost like hearing the Lord
yani kumsikia Bwana akinigonga bega, umefanya vyema, umefanya vyema.
patting me. Well done. Well done. You can feel him.
Unaweza kumhisi, unaweza kumhisi.
You can feel him. My sisters, this cross that has started in our lives, it's not just for us to talk about it.
Dada zangu, huu msalaba ambao unafanya kazi maishani mwetu, sio sisi tu kuongea habari zake, sio sisi tu kukusanyika, lakini ni uweze kuingia ndani maishani mwetu ili tuweze kubadilishwa, ili ukaweze kuwa mtu bora ambaye kuna sehemu nzuri zaidi ambayo Mungu anataka kukufanya wewe.
It's not just for us to gather, but it's for it to go deep in our lives so that we are transformed. There's a better you that God wants to make. That there's something about you that God desires.
Kuna kitu kuhusu wewe ambacho Mungu anakitamani, lakini kuna mambo ambayo yanahitaji kuwekwa chini, yanahitaji kuvunjwa, na ni wakati unaruhusu ile kazi ya msalaba ili ukaweze kuendelea maishani mwetu.
But there are things need to drop, need to break. And it's when we allow the work of the cross to work in our hearts. When we bring our lives on the altar.
Tunapoleta maisha yetu kwenye madhabahu,
I'm not bringing a new message, as you can hear, because I've realized there's only one message, the message of the cross, the power of God to change your life, to transform you.
mimi sileti ujumbe mwingine mpya kama mnavyosikia, maana nimetambua kuna ujumbe mmoja tu, ujumbe wa msalaba, kwa nguvu ya Mungu ya kubadilisha maisha yako, ya kukubadilisha wewe.
So whether we go for 10 years,
Kwa hivyo hata tukienda hata miaka 10 bado tutarudi na tuseme msalaba, kwa sababu ni nguvu ya Mungu,
we will come back and say the cross, because it's the power of God. Because it was the final solution for you.
kwa sababu ndio ilikuwa mwisho, suluhisho la mwisho kwako wewe.
It's the final solution.
Hilo ndilo suluhisho la mwisho kwako.
That's why Jesus said, it is finished.
Na ndio sababu Yesu alisema imeisha, yamekwisha.
As we were worshiping him
Tunapoendelea tunapomwabudu asubuhi, tulipokuwa tukimwabudu asubuhi ya leo, nimwambie Bwana,
this morning, I said to the Lord, we put many crowns on you.
tunaweka mambo mengi mbele zako,
King Jesus, my crowns, crowns.
tunaweka taji, tunaweka taji nyingi,
We crown you, Jesus,
tunakuvika taji nyingi Yesu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme,
the Lord of Lords, the King of Kings, the author of our salvation, the one who has opened the way for us.
chanzo cha wokovu wetu, yeye aliyetufungulia njia kwetu.
That's why I said we need to have faith.
Na ndio sababu nimesema tunafaa kuwa na imani, kwa sababu mtembeo huu Yesu ameshafungua tayari, ameshakufungulia njia.
Because this work, Jesus has already opened. He's opened the way for you. If you allow him to work in your heart, you will see the glory of God.
Ikiwa utamruhusu afanye kazi moyoni mwako, utaona utukufu wa Mungu, utaona basi ule uzima ambao utaenda kugusa.
You will see the life that you are going to touch. But if you are holding on to your life,
Lakini ikiwa wewe utashikilia maisha yako, wewe utapoteza.
you will lose it. If you are holding on to the seed,
Ikiwa wewe utaendelea kushikilia ile mbegu, wewe utakuwa peke yako, utabaki peke yako.
you will be alone. You will remain alone. But my prayer this morning, my sister, that you feel the call of God.
Lakini ombi langu asubuhi ya leo, dada zangu, ni kwamba uhisi mwito wa Mungu, uhisi huruma za Mungu, sio kukuhukumu.
You feel the passion of Jesus. Not to condemn you. I don't know where you have been.
Mimi sijui wewe umekuwa wapi, sijui ni mamenyano gani unayopitia.
I don't know what struggles you're going through. You are giving up. You are saying it's too much for me.
Labda unakata tamaa, amesema labda imekuwa, unasema imezidi sasa kwangu.
The Lord is saying to you, I mean well for you.
Lakini Bwana anakuambia, ninakutakia mema. Haleluya.
I mean well.
Ninakutakia mema.
Let's read Hebrews chapter 2, verse 10.
Tuangalie kitabu cha Waebrania 2:10.
Yes. Okay, verse 10. For it became him for whom are all things and by whom are all things, in bringing many sons unto glory, in bringing many sons unto glory, to make the captain of their salvation perfect through suffering.
Amen. Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi waufikilie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso.
Hallelujah.
Haleluya.
The captain of our salvation.
Yule kiongozi wa wokovu wetu, ilikuwa inatosha kwamba yeye
It was fitting that him who has everything leads the way through suffering, through pain.
aliye na kila kitu anaiongoza hiyo njia kwa kupitia mateso, kupitia machungu.
In Psalms, the Bible says, David is talking about Jesus.
Katika Zaburi Biblia inasema, Daudi anasema, anaongea kuhusu Yesu.
He says, in faithfulness, you have afflicted me.
Anasema kwa uaminifu wewe umepitia mateso.
And in Isaiah, the Bible is saying, it pleased the Lord
Na katika Isaya Biblia inasema ilimfurahisha Bwana kumbondabonda, ilikufurahisha, yaani kuubondabonda ule ama kumaliza ule mwili, ili kutokana na hiyo aweze kuwaongoza wengi.
to crush him. It pleased him to crush that flesh, so that out of him, he shall lead many. The same way that it pleases the Lord, Father, to crush his son, it pleases him when through the work of the cross, your flesh is crushed.
Njia hiyo hiyo ambayo inamfurahisha Bwana ya kwamba kumuangamiza ama kummaliza yule mtoto wake, inamfurahisha Baba. Na kupitia kazi ya msalaba mwili wako wewe umefinyiliwa ama
Your flesh is crushed so that life can come out of you.
mwili wako pia unamalizwa, ili uzima ukaweze kutoka ndani yako.
That's the plan of God for you.
Huo ndio mpango wa Mungu kwa sababu yako.
So whatever we may be going through,
Kwa hivyo chochote ambacho tunaweza kuwa tunapitia, lazima tujue kwamba watoto wa Mungu anataka kutumia jambo hilo ili atukamilishe,
we must know, as long as we are children of God, God wants to use that to perfect us, to mature us,
ili aweze kutuleta mahali pa kukomaa, ili aweze kutukuza.
to grow us. Maybe now you have an answer why you have not grown.
Labda sasa una jawabu, mbona hujakuwa?
Because anything that came,
Maana chochote kilichokuja wewe ulikipinga, chochote wewe uliwika sana ama ulipiga kelele sana na hukumruhusu Mungu.
you resisted. Anything, you screamed a lot. You didn't allow the Lord. So the Lord could not move.
Kwa hivyo Bwana hangeweza kutembea.
But for those who are willing,
Lakini kwa wale walio na moyo wa kupenda,
the Lord has been working.
Bwana amekuwa akitenda kazi.
The Lord has been doing a work.
Bwana amekuwa akifanya kazi, na tunaweza kuhisi mkono wake maishani mwetu.
And we can feel his hand on our lives. Sometimes we cry.
Mara zingine huwa tunalia,
We cry,
tunalia,
but we cry in the potter's hand.
lakini tunalilia kwa mikono ya mfinyanzi, kwa sababu tunajua hatuna popote pa kwenda,
Because we know we have nowhere to go. We have nowhere to go.
hatuna mahali pengine pa kwenda.
Before the Lord begins to deal with you, maybe an example in your marriage.
Kabla Bwana hajaanza kukabiliana nawe,
In your marriage,
labda katika ndoa yako,
you want to pack your things.
labda ulitaka hata kufungasha mizigo.
You remember the young couples?
Unajua, unakumbuka wanandoa wachanga,
Their bags are always by the door.
yaani zile mizigo zao kila mara zinakuaga karibu na mlango.
We were laughing at home at Pastor Stephen, the granddaughter.
Tulikuwa tunacheka pale nyumbani tukiona mchungaji Stephen akiwa na yule mjukuu wake.
When the grandfather wanted to correct her,
Wakati huyu babu yake anataka kumrekebisha, yeye anatumwa.
she said, if you do this,
Anaambiwa ukifanya hivi,
I'm going to my father
anamwambia babu yake, ukifanya hivi mimi nitaenda kwa baba yangu na nitaenda kwa mama yangu.
and I'm going to my mother. And the grandfather Go now, pack.
Na babu yake alikuwa anamwambia nenda sasa, basi fungasha.
That is the attitude of young couples.
Hiyo ndiyo hali ya moyo wanandoa wachanga, yaani mizigo yao iko pale mlangoni.
The bags are by the door. Anything that happens, my father is still alive.
Chochote kinachotendeka, baba yangu bado yuko hai, ninaenda.
I'm going. Even in the gospel, anything that happens, we want to run away.
Hata katika Injili, chochote kinachotendeka tunataka kutoroka,
But when the work of the cross begins,
lakini wakati kazi ya msalaba inaanza, wewe hutoroki.
you don't run away. You stand in the midst of darkness and say, Lord, help me to love this man, to respect him.
Wewe unasimama katikati ya giza na kusema, Bwana nisaidie kumpenda huyu mwanamume, kumheshimu.
Yeah, that is too deep.
Yaani hiyo inaingia ndani sana. Sasa
It's easy to love someone who loves you.
ni rahisi kumpenda mtu anayekupenda.
Jesus doesn't run away from you
Yesu huu hakutoroki
when you are making mistakes.
wakati ambapo unakosea.
Yeah, I think I spend more time outside there.
Nafikiri natumia muda mwingi sana pale nje
Yeah, because I can't stay with my wife.
kwa sababu siwezi kukaa na mke wangu.
I don't know how many will be here if Jesus said I stay outside there.
Sijui kama ni wangapi wataachwa ikiwa Yesu na yeye ataamua kukaa pale, kwa sababu hawezi kukaa na wewe.
Because I can't stay with you. But when we come here, regardless of our mistakes, I could see as we were singing,
Lakini tunapokuja hapa, licha ya makosa yetu, ninaweza kuona wakati tulikuwa tunaimba, sote tungeweza kuhisi upendo wa Yesu.
we could all feel the love of Jesus. We could all feel his hand extended to us.
Sote tungeweza kuhisi mkono wake ukiwa umenyoshwa juu yetu.
And that's the heart of the gospel.
Na huo ndio moyo wa Injili, kwamba hatutoroki, lakini tunakuja mahali ambapo unasema, Bwana nifunze, nifunze kuyatoa maisha yangu, nifunze kumheshimu mume wangu, nifunze kuyatoa maisha yangu zaidi.
That we don't run away, but we come to a place where you are saying, Lord, teach me. Teach me to give my life. Teach me to respect my husband. Teach me to give my life more. I'm ready.
Niko tayari, niko tayari hadi maisha yako
I'm ready until your life is seen in me.
yameonekana ndani yangu, na nitaendelea kutubu,
I'll keep on repenting. I'll keep on bringing my life before you as I see my mistakes.
nitaendelea kuyaleta maisha yangu mbele zako kama ninavyoona makosa yangu, kwamba nina imani ya kwamba utanibadilisha, kwamba utafanya kazi maisha yangu.
But I have faith that you are going to change me, that you work in my life. So today, maybe some of you
Kwa hivyo leo, labda wengine wenu
in here, maybe when you left home,
hapa, labda wakati ulitoka nyumbani
you already packed halfway. You already packed.
tayari ulikuwa umefungasha mizigo nusu.
The Lord is speaking to you.
Bwana anaongea nawe.
You need to come back to the cross.
Unahitaji kurudi kwa msalaba kama tulivyosikia jana.
Like we heard yesterday. It's not about the anointing.
Si habari ya ule upako.
And as long as you are not ready,
Na ikiwa wewe hauko tayari,
no matter how many things you do, no matter how many anointings you have, that situation will not change until you allow yourself to come on the altar and allow him to break your heart so that you are a perfume in your own home.
haijalishi mambo mangapi unafanya, haijalishi maupako mangapi uko nazo, hali hiyo haitabadilika hadi ujiruhusu wewe mwenyewe kuja kwenye madhabahu na kumruhusu ayavunjevunje maisha yako, ili ukaweze kuwa manukato katika nyumba yako.
So the Lord will allow things to come our way, not because he wants to crush us, but he wants to deal with our flesh.
Kwa hivyo Bwana ataruhusu mambo yaje njiani mwetu, si kwa sababu anataka kutuangamiza, lakini anataka kukabiliana na mwili wetu, anataka kufanyia kazi mwili wetu, maana huu mwili unatuzuia kwa kile ambacho Mungu anataka kufanya.
He wants to work with our flesh because the flesh stands in the way of what God wants to do. You are in a church, you are seated, you want to worship the Lord.
Uko kanisani, wewe umeketi pale, unataka kumwabudu Bwana.
Another sister walks in who has dressed well.
Dada mwingine anaingia ambaye amevaa vizuri, mwili unainuka.
The flesh rises up. Why is she dressing like that?
Mbona anavaa hivyo vizuri?
You see that the flesh is always with us.
Unaona huo mwili kila mara uko pamoja nasi.
You can't say, my sister, you're looking nice.
Huwezi kusema dadangu napendeza, Bwana akubariki,
The Lord bless you. The flesh will rise.
lakini mwili unainuka.
And those are the things that God wants to deal with.
Na hayo ndiyo mambo ambayo Mungu anataka kukabiliana nayo, maana kwa wingi anavyokabiliana nasi ndivyo tutaendelea kuunganika pamoja na wengine, ndivyo mahusiano yetu yataendelea kukua.
Because the more he deals with us, the more we get connected to one another. The more our relationships grow. But these things in our hearts, the envy that we carry, and sometimes we see these things, they manifest, but Ignore them.
Lakini haya mambo mioyoni mwetu, ule wivu tunaubeba, na mara zingine tunaona mambo haya yanadhihirika, Lakini tunapuuzilia.
No, that one, it was because of what Brother Stephen said.
Hilo ni kwa sababu ya kile ndugu Stephen alisema.
I don't think this is in me.
Sidhani kama hicho kiko ndani yangu.
There was an opportunity for you to repent.
Lakini kuna nafasi kwako ya kutubu.
There was an opportunity for you to bring your life before the Lord.
Kuna nafasi yako wewe ya kuyaleta maisha yako kwa Bwana, ili yeye akubadilishe, ili yeye afanye kazi maishani mwako.
For Him to change you. For Him to work in your life. And that's why the Bible talks about us carrying the cross daily.
Na ndio sababu hiyo Biblia inatukumbusha sisi kubeba msalaba wetu kila siku.
It's daily. It's daily.
Ni kila siku.
I don't think any one of us has a tree that we have come with for the cross.
Mimi sijui kama kuna mtu yote amebeba ule mti ambao ama msalaba wa mti ambaye amebebana nao na kusema kwamba nimebeba msalaba wangu.
A wooden tree. And say, I'm carrying my cross. But it is an attitude of heart that we carry every day to see that we are losing our life.
Lakini ni nia ya moyo ambayo tunabeba kila siku, kuona kwamba tunapoteza maisha yetu
Where our eyes are on the cross.
wakati mahali ambapo macho yetu yapo msalabani.
There's a song that a songwriter wrote.
Kuna mwimbaji mmoja aliyetunga wimbo na nafikiri hata upo katika pambio za Kiswahili,
I think it's there in the Swahili hymn. It says, lest I forget Gethsemane.
ya kwamba nisisahau Getsemane,
Lest I forget your agony.
nisisahau maumivu ama huzuni zako, nisisahau upendo wako juu yangu.
Lest I forget your love for me. I love to sing that song.
Ninapenda kuimba wimbo huu.
When I feel like things are not okay, I tell the Lord, let me not forget Gethsemane.
Ninapohisi ni kama mambo yako sawa, namwambia Bwana, wacha nisisahau Getsemane.
Let me not forget where you have picked me from.
Hebu nisisahau mahali uliponitoa.
Let me not forget your love for me.
Hebu nisisahau upendo wako juu yangu.
Put me back on that foundation where I can fellowship with you in my suffering.
Nirudishe mahali pale kwa ule msingi, mahali ambapo naweza kuwa na ushirika nawe katika mateso yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
1 Peter chapter 1,
Petro wa kwanza mlango wa kwanza.
verse 6 to 7.
Petro wa kwanza mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 6 hadi wa 7.
The Bible says,
Biblia inasema,
wherein we greatly rejoice, though now for a season, if need be, we are in heaviness through manifold temptations, that the trial of your faith, being much more precious than of gold that perishes, though it be tried with fire, might be found unto praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ.
nafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mumehuzunishwa kwa majaribu na ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, huonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Though for now,
Kwa hivyo sasa
we are in heaviness.
tuko katika hali ya uzito, huzuni.
How many can say we are in heaviness sometimes?
Ni wangapi wanaweza kusema mara zingine nakuwa na uzito ama na huzuni
Heaviness with things, with situations.
kwa sababu ya hali na mambo?
But here, verse 7
Lakini hapa mstari wa 7 anasema
is saying that the trial of your faith.
kwamba kujaribiwa kwa imani yako.
Do you see that it is your faith that is being tried?
Unaona ya kwamba hapo ni imani yako ambayo inajaribiwa.
The faith that you have in Jesus Christ.
Ile imani ulionayo ndani ya Yesu Kristo, imani ulionayo kwa maisha yako
The faith that you have for your life is being tried.
inajaribiwa.
That's why you have to go through so many things.
Ndio sababu unapitia mambo mengi ili jaribiwe, ili iweze kujaribiwa, ili ikaweze kustahili ama iweze kuwa na udhamana.
So that it's tested, so that it's tried, so that it can be worthy. And so I'm encouraging you to know the heart of the Lord for these things that come, so that we are not shaken.
Kwa hivyo nawatia moyo kujua moyo wa Mungu kwa mambo haya ambayo huwa yanatupata, ili
I was just thinking this morning.
Nilikuwa nafikiria asubuhi ya leo, na jana tulikuwa tunaongea na ndugu yangu,
Yesterday we were talking with my brother, and he said, June and July,
na akasema mwezi wa Juni na Julai hapa kunakuwa na baridi nyingi, baridi nyingi.
here it's very cold. Very, very cold. What does that tell?
Hiyo inatuambia nini?
It means when June and July come,
Hiyo inamaanisha wakati mwezi wa Juni na wa Julai unafika, basi hawashangai na jambo hilo, maana wanajua na sasa Juni imefika, Julai imefika, kutakuwa na baridi nyingi.
they are not surprised. Because they know, okay, June has come. July has come. It will be very cold. That's the attitude for us.
Hiyo ndio hali ya moyo. Hiyo ndio nia yetu.
We should know that the Lord's preparation for us
Tunafaa kujua kwamba maandalio ya Mungu kwa sababu yetu kufanyika watu wa kukomaa,
to become mature, to become perfect,
kufanyika watu wakamilifu, anatumia majaribio tofauti tofauti, anatumia majaribu mbalimbali.
He uses different trials. He uses different temptations. He doesn't tell us what will come today.
Yeye huwa hatuambii ni nini kitatukuta leo, hatuambii.
He doesn't tell us. Even Abraham, the father of faith, was not told.
Hata Abraham baba imani hakuwa ameambiwa.
God just said one morning,
Yaani Mungu siku moja asubuhi tu alisema na tuende na tumjaribu Abraham.
let us go and test Abraham. He had no clue
Hakuwa hata na wazo lolote ya kile kilichokuwa kitendeke.
of what was going to happen. Even us.
Hata sisi.
But the Bible in Peter, as you go down, the Bible says, since Christ suffered for us,
Lakini Biblia katika kitabu hiki cha Petro, Biblia inasema kwamba kwa kuwa Yesu aliteseka kwa ajili yetu,
arm yourself with the same attitude.
basi pia na nyinyi iweni na nia hiyo hiyo.
That's what I'm talking about.
Hiyo ndiyo ninayozungumzia kuhusu.
Since there will be June and July to be cold,
Kwa sababu mwezi wa Juni na Julai kutakuwa na baridi,
arm yourself that it's coming.
basi jivikeni kwa sababu huo mwezi unakuja, ili utakapofika hamtashangaa.
So that when it comes, you are not surprised. Because what comes your way may be the same with your neighbor who is not saved.
Maana kinachokuja njiani mwako inaweza kuwa kile kile kwa jirani yako ambaye hajaokoka, lakini kwako wewe Mungu anatenda jambo kwa ajili ya utukufu wake.
But for you, it's working out something for your glory. It's preparing you to be a true vessel in the hands of the Lord.
Anakuandaa kuwa chombo cha kweli katika mikono ya Bwana.
I can have a stubborn child. I can have a stubborn child.
Ninaweza kuwa na mtoto mkaidi
And my neighbor who's not saved can have a stubborn child.
na jirani yangu ambaye hajaokoka awe na mwana mkaidi vile vile, lakini kwangu mimi
But for me, my road is different.
njia yangu ni tofauti,
Because I'm not going round to all my relatives who are not saved
maana mimi sizunguki kila mahali kwa wale wa familia ambao hawajaokoka kuambia
to tell them how I gave birth to a stubborn child.
vile nilivyomzaa mtoto mkaidi.
But for me, Lord, you have brought this child.
Lakini mimi, Bwana umeleta huyu mtoto, nisaidie kumpenda, nisaidie.
Help me to love her. Help me. Let her feel your heart.
Wacha ahisi moyo wako, wacha ahisi upendo wako, nifunze jinsi ulivyonipenda kabla sikuwa nimeokolewa.
Let her feel your love. Teach me like the way you loved me before I was born again. Before the Bible says, before we were saved, he loved us.
Biblia inasema kwamba hata kabla hatujaokoka yeye alitupenda.
That's why I said we fix our eyes on Jesus.
Na ndio sababu nilisema sisi tuweke macho yetu kwa Yesu.
When we remove our eyes on Jesus, everything we see it in a different way.
Tunapoondoa macho yetu kwa Yesu, kila kitu tunachoona tutakiona na utofauti.
But when we fix our eyes on Jesus, when we see, our attitude changes.
Lakini tunapoelekeza macho yetu kwa Yesu, tunapoona, basi nia yetu inabadilika.
Because now we want to give our lives more.
Maana sasa tunataka kuyatoa maisha yetu zaidi.
We want to lay down my life more until this child feels the love of God.
Tunataka kuweka maisha yetu chini zaidi, hadi mtoto huyu aweze kuhisi upendo wa Mungu.
So, which means, let's say your child was stubborn from 2014
Kwa hivyo hiyo inamaanisha labda mtoto wako alikuwa mkaidi kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka wa 2018.
until 2018. It means that from 2014, there must be a work happening in my heart.
Hiyo inamaanisha kuanzia mwaka 2014 lazima basi kuwe na kazi inayotendeka moyoni mwako, kazi ya ukamilifu, kazi ya upendo wa kweli,
A work of perfection. A work of true love. A work of forgiveness.
kazi ya msamaha.
That's why the Bible says,
Ndio sababu hiyo Biblia inasema wacha uvumilivu ufanye kazi,
let patience work. Let it work. Let it work until it brings us to maturity.
wacha ufanye kazi hadi tulete kwenye ukomavu.
So that son is helping me for the Lord to work in my heart.
Kwa hivyo yule mtoto Ananisaidia ili Bwana akaweze kufanya kazi moyoni mwangu.
Because each time I face his stubbornness,
Mwana mara nyingi napoona ule ukaidi wake
it's bringing me on my knees.
unanileta magotini.
My sisters, the time of suffering is time to be on our knees.
Basi dada zangu, wakati wa mateso ni wakati wa kuwa kwenye magoti.
When Christ was in that darkness,
Wakati Kristo alikuwa pale gizani, alienda magotini.
he went on his knees. Give me the grace. Give me the grace.
Haleluya. Nipe neema.
The Bible says, as a son, he learned to cry to the Father.
Biblia inasema kama mwana yeye ilimubidi amlilie Baba.
He prayed with loud, loud cries
Yeye alilia na sauti kubwa
to him who was able to save his soul.
kwake yeye aliyekuwa na uwezo wa kuiokoa nafsi yake.
And as a son, according to Hebrews chapter 5, he learned obedience
Na kama mwana, kulingana na Waebrania mlango wa 5, yeye alikubali kutii
through the things he went through.
kupitia yale mambo aliyopitia.
Like I was saying, when situations come, I don't know why I'm talking about wives and husbands.
Kama vile nilivyokuwa nikisema, wakati hali zinakuja, mimi sijui mbona naongea mambo haya.
The first time, there's a stubbornness in me.
Mara ya kwanza kuna ukaidi ndani yangu, maana nasema hakuna njia nyingine, basi siwezi kufanywa namna hii, lazima hata na mimi nimuonyeshe.
Because I'm saying, there's just no way I can be treated like this. I will also have to show him. Either I don't cook anything, or I stop washing, I stop feeding him.
Labda nighairi hata sitapika, nitaacha hata kuosha, nitaacha hata kumpikia.
After all, I'm the one who brings money here.
Hata hivyo ni mimi huwa naleta pesa katika nyumba hii.
So we will see.
Kwa hivyo taona
There's still disobedience there.
basi hapo kuna hali ya kutotii, kuna hali ya kutovunjika.
There's still lack of brokenness. But as the work continues,
Lakini ile kazi inapoendelea,
you get to a place where you're saying,
unajipata mahali ambapo tulikuwa tunasema,
you go to a place where you're saying,
utafika mahali ambapo unasema, Bwana,
Lord, where can I go?
nitaenda wapi?
I need you in my life.
Ninakuhitaji wewe maishani mwangu.
You have learned obedience. Through what?
Yaani unajifunza utiifu kupitia nini?
How have you learned obedience?
Umejifunza utiifu kupitia nini?
By responding to the things that you are going through.
Kwa kuyakubali mambo unayopitia.
And that's what we see in our Savior Jesus Christ.
Na hayo ndio tunaona kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
The Bible says he faced opposition of sinners like all of us.
Biblia inasema kwamba alikutana na upinzani wa wenye dhambi. Kama kwetu sisi sote tunakutana na mambo, lakini tunafaa kuitikia, kwa sababu ni ndani ya mambo hayo ambapo Mungu anafanya kazi yake.
We face things, but we need to respond. Because it's in those things that God is doing his work. The Bible is saying God, which is just, which perishes,
Biblia inasema kwamba kile cha kuharibika,
it passed through fire.
haya, kile ambacho ni cha kuharibika bado hupitia katikati ya moto, lakini imani yenu ni ya thamani zaidi.
But your faith is more precious. But we have to test it.
Lakini lazima ijaribiwe.
We have to test the gospel in you.
Lazima tujaribu injili ndani yako.
We have to test that you are standing.
Lazima tujaribu kwamba unasimama.
So this is the gospel that Brother Stephen brought.
Kwa hivyo hii ndiyo injili ambayo ndugu Stephen alileta.
I think for me, I'm tired now.
Lakini nafikiri mimi sasa nimechoka.
It's not genuine.
Sio ya kweli.
It's not genuine.
Sio kweli.
The Bible is saying, so that our faith can be proved genuine.
Biblia inasema ili kwamba imani yetu inaweza kuthibitishwa ikiwa ya kweli.
Because if it's not genuine, where we are going, things are going to be tough.
Maana kama si ya kweli, pale tunapoenda mambo yatakuwa magumu, hatutaweza kusimama.
We will not stand. The Bible says, if you can't race with the people that are walking, will you race with horses?
Biblia inasema ikiwa huwezi kushindana na watu wanaotembea, je, utashindana na farasi?
We need the Lord.
Tunamhitaji Bwana.
We need the cross to deal with our lives, to deal with our anger, to deal with our unforgiveness.
Tunahitaji msalaba. Ukabiliane na maisha yetu, ukabiliane na hasira yetu, ukabiliane na kutosamea kwetu.
The other day, I was faced with something, and I felt my heart grow cold.
Siku hiyo nyingine nilikutana na jambo fulani na nikahisi moyo wangu unakuwa baridi, na nikasema, Bwana, siwezi kukutumikia na moyo kama huu.
And I said, Lord, I can't save you with such a heart. I didn't know that I have this.
Sikujua kama niko na hili.
I need you to take it. I need you to help me.
Nakuhitaji uyachukue, nakuhitaji unisaidie, nakuhitaji uniguse.
I need you to touch me. So every day, I need to feel that my flesh is being broken.
Kwa hivyo kila siku ninahitaji kuhisi kwamba mwili wangu unaendelea kuvunjika, mwili wangu unaendelea kuvunjika, na hayo mateso hayafai tu kutufikisha hapo,
My flesh is being broken. And that suffering must not get us just here. It must take us where it took Jesus.
lakini yanafaa kutufikisha mahali ambapo alimfikisha Yesu, Kwa mauti.
To death. Death of the flesh.
Mauti ya mwili.
The Bible says he was suffered.
Biblia inasema yeye aliteseka
He's done with sin. He's done with sin.
na akamalizana na dhambi.
I must look at my pride
Lazima niangalie kiburi changu na nione kwamba kinaisha make hakipo tena, kwa sababu Bwana amefanya kazi.
and see that it's no longer there, because the Lord has done a work. And that's the plan of God for us,
Na huo ndio mpango wa Mungu kwa sababu yetu, ili Bwana aweze kututumia.
so that the Lord can use us. That's the reason the gospel is coming to us.
Na hiyo ndio sababu injili inatujia sisi.
He means well. He means well.
Anatutakia mema.
Remember in Romans, he says all things.
Kumbuka katika kitabu cha Warumi anasema mambo yote.
First, before that,
Kabla ya hilo anaongea kuhusu jambo fulani.
he talks about something. Those he has called, he has separated.
Wale aliwaita amewatenga.
I will not say it the way it is. He has justified.
Sitasema labda jinsi ilivyo, lakini amewahesabia haki, amewatukuza
He has glorified, so that he can conform them to the image of Jesus.
ili aweze kuwabadilisha katika ule mfano wa Yesu.
And this is what Paul is saying.
Na ndio sababu Paulo anasema ninataka kumjua, ninataka kujua nguvu yake, ninataka kuwa na ushirika naye, ninataka kufika mahali ambapo ninapitia jambo na Mungu anasema, Yesu anasema, binti yangu nyamaza.
I want to know him. I want to know his power. I want to fellowship with him. I want to get to a place where I'm going through something and God is saying, Jesus is saying, my daughter, keep quiet. I kept quiet.
Nilinyamaza.
When we are going through dark moments,
Wakati tunafikia nyakati ngumu, tunaweza hisi ushirika wa Mungu.
we can feel the fellowship of the Lord. We can feel the comfort.
Tunaweza kuhisi ile faraja, maana anatuambia
Because he's telling us what you are going through.
unachopitia nilipitia, nilinyamaza kama kondoo.
I went through. I kept quiet like a sheep. The Bible in Peter, he's saying he did not threaten.
Biblia katika kitabu cha Peter anasema kwamba yeye
How many of us are still threatening? Threatening.
hata hakutishika.
So they don't know me.
Kwa hiyo saa zingine hata tunatishia watu, kwa hivyo hawanijui, kwa hivyo hawajui babangu ni chief.
So they don't know that my father is the chief.
Yaani unatishia watu.
So they don't know that I have a big position in the company.
So kwa hivyo hawajui nina cheo kikubwa kwenye ile kampuni, kuwatishia watu.
Threatening. But the Bible tells us Jesus committed himself to the one who is able.
Lakini Biblia inatuambia Yesu yeye alijitolea kwa yule ambaye anaweza.
He kept quiet like a sheep.
Alinyamaza kama kondoo.
That is not just keeping quiet.
Hiyo sio tu kunyamaza, lakini nia ndani ya mioyo yetu ambayo inafaa kufanya kazi.
It's an attitude in our hearts that needs to work. That the power of the cross can work in our hearts, can teach us, can break us.
Hiyo ndio nguvu ya msalaba ambayo inaweza fanya kazi mioyoni mwetu, inaweza tufunza, inaweza kutuvunja vunja.
But like I started,
Lakini kama vile nilivyoanzia, dada zangu, tunafaa kuwa na moyo wa kupenda, kuyatua maisha yetu.
my sisters, we have to be willing to give our lives. Aren't you tired?
Na je, hamjachoka ya kusema tu injili lakini haijafanya kazi ndani yako?
Are you not tired of saying Injili, but it has never worked in your life? Are you not tired of singing it?
Je, haujachoka kuimba?
It's even better.
Hata ni afadhali nisiseme msalaba na nisiuimbe,
I don't say the cross. I don't sing, but I can feel the work of God in my life.
lakini naweza hisi kazi ya Mungu, kwa sababu ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu kwetu sisi tunaokolewa.
Because it's the power of God. It is the power of God for us who are being saved. Meaning that today I'll be like this.
Kujua kwamba leo naweza kuwa hivi, lakini kesho nitabadilika, kwa sababu msalaba bado unafanya kazi.
Tomorrow I'll change. Because the cross is still working. The cross brings faith in our heart to know that He'll finish because Jesus finished.
Msalaba unaleta imani moyoni mwetu, kujua kwamba utamaliza, kwa sababu Yesu alimaliza.
Pastor Stephen likes saying one thing. I don't know whether he remembers. It has never gone.
Mchungaji Steven yeye hupenda kusema kitu, sijui kama
He says you can doubt a lot of things. You can doubt many things. Let me use his words.
anasema kwamba unaweza tia shaka kwa mambo mengi, lakini usikawahi tilia shaka msalaba, kwa sababu ina nguvu ya kubadilisha maisha yetu.
But never you doubt the cross. Because it has power to change our lives, to form us.
Haleluya.
God is looking for vessels.
Basi Mungu anatafuta vyombo, Mungu anatafuta wanawake katika mataifa ambao watasema, Bwana, niko hapa,
God is looking for women in the nations that are going to say, Lord, here I am. It doesn't matter if I'm alone.
haijalishi hata kama niko peke yangu, ninafaa kutoa maisha yangu kwa sababu ya ile goal.
I need to give my life for that call. I don't want to remain on the bench.
Sitaki kubaki kwenye kiti,
I want to be rebuked.
ninataka kukemewa, ninataka kurekebishwa, Nataka kuendelea mbele.
I want to be corrected, but I want to move on. I want to feel that Jesus is at work in my life.
Nataka kuhisi ya kwamba Yesu yupo kazini maishani mwangu.
I want to feel that my children don't just hear my noise of praying.
Sitaki kuhisi ya kwamba watoto wangu tu wanasikia kelele zangu za maombi, lakini wanafaa kuhisi maisha yangu.
They need to feel my life. They need to feel my life.
Wanafaa kuhisi maisha yangu.
I was telling you when I was coming, I called my daughter.
Nilikuwa nawaambia nilipokuwa nikija, nilimpigia binti yangu simu.
She's 16 now.
Yeye sasa ana miaka 16.
I said, my girl, do you think it's okay for me to go?
Na nikamwambia binti yangu,
Where do you think it's okay for me to go?
je, unafikiri ni wapi mimi ninafaa kuenda?
He says, yeah, mommy, we'll miss you,
Akasema, ndio mami, tutakukosa,
but I think it's good for you to go to Tanzania.
lakini nafikiri ni vyema kwako wewe kwenda Tanzania.
They know where my heart is.
Wanajua moyo wangu uko wapi.
They know.
Wanajua.
So my life, your life has to be a book.
Kwa hivyo maisha yangu, yaani maisha yako yanapaswa kuwa kitabu.
In your home,
Nyumbani mwako
you need to learn to repent to your children
unahitaji hata mara zingine unatubu kwa watoto wako wakati Mungu anakushawishi.
when the Lord convicts you. That's why I'm saying much is given.
Na ndio sababu nasema mengi yamepeanwa kwetu.
So, some of you say, Lord, I'm not happy that you gave me one child. Nothing wrong.
Wengine wetu tunalalamika, tunasema Baba sina raha maana ulinipa mtoto mmoja.
But when the Lord gives you 7 children,
Lakini Mungu akikupa watoto 7, basi utahitajika kufanya mengi.
much will be required. Because each child is different. Each child is different.
Maana kila mtoto yuko na utofauti wake.
And you need to feel that you're carrying them.
Na anafaa kuhisi kwamba unawabeba, wanafaa kuhisi kwamba unawabeba.
You need to feel that you can't have 7 children and be a prayerless mother.
Na unafaa kuhisi kwamba huwezi kuwa na watoto 7 na uwe mama asiyekuwa maombi.
Because you won't know what is happening
Maana unataka kujua kile ambacho kinatendeka kwa watoto wako.
to the children. You won't even know.
Uwezi hata kujua.
You won't know who's falling and who's rising.
Utajua yule ambaye utajua, utatambua yule. Usipokuwa kwa maombi, utajua yule ambaye anayeanguka na yule ambaye anainuka.
So much will be required from you.
Kwa hivyo mengi yatadaiwa kutoka kwako.
How many people work here?
Ni wangapi ambao wanafanya kazi hapa?
Okay.
Wale ambao wameajiriwa wanafanya kazi mahali.
So how are you, my sister?
Kwa hivyo dadangu, unaendeleaje?
Yeah, Sunday was very good.
Jumapili ilikuwa salama kabisa.
But there's this boss of mine.
Lakini kuna huyu bwana wangu.
She's so rough. She's so rough.
Yeye yani ni mgumu.
So I'm praying that God removes him and puts me.
Kwa hivyo ninaomba ya kwamba Mungu amuondoe na aniweke.
Such prayers, Jesus doesn't answer.
Kwa maombi kama hayo, Yesu huwa hajibu.
The Lord wants to break your life
Bwana anataka avunje maisha
until you are obedient to death.
hadi ukaweze kutii mpaka mauti.
Where you are willing, where you are willing to give your life, where your pride is dealt with.
Wakati una moyo wa kupenda kuyatoa maisha yako, wakati kiburi chako Mungu amekikabiliana nacho,
Maybe you are working with a boss who's a young man,
labda bwana wako ama mwajiri wako ni mchanga kukushinda,
younger than you. He's like your child. He's like your son, your firstborn child.
yaani huyo bwana wako kazini ni mdogo kama mtoto wako yule kifungua mimba.
The Lord will test your humility.
Yaani Bwana atajaribu unyenyekevu wako, atajaribu unyenyekevu wako na hata kuvunjika kwako.
He will test your brokenness. We have a lot of things to say.
Tuna mambo mengi sana ya kusema, lakini tuliwaletea ushuhuda wa Injili.
But we brought to you the testimony of the gospel. When we are not ready, we will say the gospel doesn't work.
Wakati hatukuwa tayari, tulisema kwamba Injili haifanyi kazi, lakini kwa wale ambao wameokolewa ni nguvu ya Mungu, na nitaenda kuwadhibitishia ya kwamba ni nguvu ya Mungu.
But to those who are being saved, it is the power of God. And I came to confirm to you that it is the power. Hallelujah.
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 Praise you, Jesus.
May God bless you.
Mungu na awabariki.
We'll end here today.
Tutamalizia hapo kwa sasa.
May we allow the Lord.
Hebu tumruhusu Bwana.
Several things I've not said them. A lot of things I've not said.
Mambo mengi sijasema, lakini hebu Roho Mtakatifu akaweze kuleta nuruni vile mahali ambapo maisha yetu yako.
But may the Holy Spirit bring to light where our lives are. Where our lives are. It doesn't matter how long we have been in the gospel.
Haijalishi tumeishi kwa Injili miaka mingapi,
It doesn't matter how long you have been a pastor's wife.
haijalishi ni miaka mingapi umekuwa mke wa mchungaji,
But you need to feel that the hand of God is on your life.
lakini unafaa kuhisi ya kwamba mkono wa Mungu uko juu yako,
That the work of the cross is continuing.
ya kwamba ile kazi ya msalaba inaendelea.
I remember one time I said to myself, guys, I'm tired today.
Nakumbuka wakati mwingine
I'm not going anywhere. I told my kids, everybody.
niliwaambia watoto wangu leo nimechoka, siendi mahali popote.
I want to say, when we allow the cross,
Ninataka kusema tunaporuhusu msalaba,
the Lord begins to put things for you to serve him.
Bwana huwa anaweka mambo ili uweze kumtumikia.
You don't have to say, where do I belong?
Wewe hata utahitaji kusema mimi ni wa wapi, ni karama gani nilionayo.
What gift do I have? But when the Lord is at work in your heart, he will put desires in your heart to serve him the way he wants.
Lakini wakati Bwana yuko kazini moyoni mwako, ataweka shauku mioyoni mwako ya kumtumikia.
But we need to allow him.
Lakini tunafaa kumruhusu.
We need to allow Jesus in this place.
Tunafaa kumruhusu Yesu.
We need to allow him to be Lord.
Tunafaa kumruhusu awe Bwana.
We need to accept his word.
Tunafaa kukubali kazi yake.
Some of us are still enemies of the cross.
Wengine wetu bado ni maadui wa msalaba, lakini leo Bwana ananena nasi.
But today the Lord is speaking to us. We need to bring our lives and say, Jesus, have your way in my life.
Tunafaa kuyaleta maisha yetu na kusema Yesu, fanya kuwa na nafasi maishani mwangu.
You are the potter.
Wewe ndio mfinyanzi, nami ni udongo.
I am the clay. I want to finish by this scripture that the Lord spoke to me.
Ninataka kumalizia na andiko hili ambalo Bwana alinena.
Each time I'm giving my life, there was fear in my heart because I didn't know what God was going to do.
Kila mara natoa maisha yangu, kulikuwa na hofu ndani yangu kwa sababu sikujua kile Mungu atafanya.
But there's a scripture, I won't read it now. For those who know it, you will know.
Lakini kuna andiko ambalo nataka kusema kwa wale ambao
There is no fear in perfect love.
ya kwamba hakuna hofu katika upendo ulio mkamilifu.
Perfect love drives away all fear.
Yaani upendo ulio mkamilifu unaondosha hofu zote.
When you are still fearful,
Wakati ambapo una hofu,
you have not felt the perfect love of Jesus.
wewe bado hujahisi upendo mkamilifu wa Yesu,
Because you can be ready to give your life.
kwa sababu utaweza kuyatoa maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. You can stand and pray.
Amen.
Amen.
Kwani mmelala?
Are you sleeping?
Amen.
Amen.
Well, that was a great word. Kazi kidogo, kaa chini kidogo.
Kweli lilikuwa neno lenye nguvu,
That was a great word.
lilikuwa neno zuri.
Amen.
Amen.
We are in the potter's hands.
Tuko kwenye mikono ya mfinyanzi,
Not for him to do what he wants,
sio kwa yeye kufanya kile tunataka,
but for him to make us what he wants us to be.
lakini kwa yeye kufanya kile anachotaka sisi tuwe.
Maybe what he wants us to be is painful,
Labda kile anataka sisi tuwe kinaumiza, lakini inafaa.
but it is worth it. You know, when Jesus was in the hands of his Father,
Unajua, wakati Yesu yuko kwenye mikono ya baba yake,
he saw the cup.
aliona kikombe,
But the prayer of Jesus always touches me.
lakini maombi ya Yesu kila wakati yalikuwa yanataka,
Always touches me.
lakini kila wakati yananigusa.
The prayers of Jesus always touches me.
Maombi ya Yesu kila wakati yananigusa.
Lord, remove this cup,
Bwana, ondoa kikombe hiki,
but not my will,
lakini sio nipendavyo,
but let your will
lakini mapenzi yako yatendeke.
be done. And the will of God
Na mapenzi ya Mungu
was to deliver us.
yalikuwa kutuokoa sisi, na wokovu huo ulikuwa tu kwa njia ya msalaba.
And that deliverance was only through the cross. And so Jesus had to take the cup.
Kwa hivyo Yesu ilikuwa lazima abebe kikombe.
It was painful, but it was good for us.
Kilikuwa kinaumiza, lakini ilikuwa ni vizuri kwetu.
So I want to encourage you, ladies.
Kwa hivyo nataka niwatie moyo akina dada,
Let us bring our lives
hebu tulete maisha yetu katika mikono ya, katika miguu ya msalaba.
at the feet of the cross. Let us come as we continue to hear that word,
Hebu tuje hapo. Wakati naendelea kusikia maneno hayo ambayo yana nguvu,
which is powerful. Let God continue the work.
hebu Mungu aendeleze kazi yake ndani yetu.
You know, today there are many gospels of blessings.
Leo kuna injili nyingi za kubariki.
Everywhere people are running for blessings.
Kila mahali watu wanakimbilia baraka.
The gospel is what you can take in the flesh.
Injili ni kuchukua kwenye mwili.
But I want to tell you something.
Lakini nataka nikwambie kitu.
We are living in the days where Jesus wants to establish
Tunaishi kwenye siku mahala Yesu anataka kuimarisha kwa watu.
strong believers. The world is turning upside down.
Dunia inageuzwa kichwa chini miguu juu.
There's nothing good in this world.
Hakuna kizuri tena duniani.
But in the mixture of what is happening, God wants to lift the church.
Lakini ndani ya mchanganyiko ya yale yanayotendeka, Mungu anataka kuinua kanisa, wadada na wakaka ambao wako sawa, wameimarishwa, wamejengwa, wameimarishwa
Brothers and sisters who are well established, built, founded to stand for the church of today.
kwa ajili ya kanisa la leo.
Because things are very bad.
Maana mambo ni mabaya sana, dunia imeharibika,
The world is very bad. But in the midst of the calamities,
lakini katikati ya uharibifu, God wants to raise the church which is strong.
Bwana anataka kuinua kanisa ambalo limesimama, wamama ambao wamekuwa established,
Women who have been established, wameimarishwa kwenye msalaba.
wamesimikwa katika msalaba. Sema amen wa ndugu.
Sema amina.
That's what the Lord wants to do.
Hicho ndicho Bwana anataka kufanya.
Now women who are not easy,
Wanawake ambao si warahisi,
but women who are standing
wanawake ambao wako imarishwa kabisa na wakuwekwa mara watatembea kwenye barabara hiyo, tayari kulipa gharama.
and ready to walk on that road, ready for the price. You can be a Christian, but you are not ready for the price.
Unaweza kuwa Mkristo lakini uko tayari kulipa gharama.
Can you tell your neighbor, be ready for the price?
Mwambie jirani, uwe tayari kulipa gharama.
We don't want that cheap, cheap salvation.
Uwe, hakuna wokovu rahisi.
We don't want that cheap salvation.
Hatutaki wokovu rahisi.
We want to be women who are ready to pay the cost.
Tunataka kuwa wamama ambao wako tayari kulipa gharama.
Hallelujah.
Haleluya!
Women who are ready to take that cup and drink it.
Wanawake ambao wako tayari kuchukua kikombe hicho na kukinywa.
Huh?
Haleluya!
Ready to take that cup.
Tayari kubeba hicho kikombe.
Jesus knew the cup was bitter,
Yesu alijua kikombe ni kichungu,
but the will of the Father
lakini mapenzi ya Bwana ya Baba yalikuwa kwake akichukue akinywe.
was for him to take it. But the will of Christians today
Lakini mapenzi ya Wakristo wa leo sio kuchukua kikombe, ni kukemea mapepo,
is not to take the cup, it's to rebuke the demon, it's to try and look the easier way.
ni kutafuta njia nyepesi.
They don't want the part of suffering in the gospel.
Hawataki sehemu ya mateso maishani mwao.
That's why the Lord has brought us here
Hiyo ndio maana Bwana ametuleta hapa atuweke sawa kwenye mstari.
to align our lives. Maybe tunaendelea vizuri, lakini kuna kombo kombo kidogo.
Maybe we are going well, but there is some issues.
Lakini Bwana ametuleta hapa kutoka maeneo mbalimbali, anyoshe maisha yetu, akabiliane na sisi.
But God has brought us here from every place to make our lives, to confront our lives.
Haleluya!
Hallelujah.
Jamani, tuko tayari?
Are you ready, brother?
Hebu tusimame tumwabudu Yesu.
Let us stand up.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi kuna wimbo nikija hapa naupenda sana.
There is one song which I love much.
Huo wimbo naupenda sana, kwamba msalaba ndio asili ya mema.
I love it very much. And the cross is the source of good.
Sioni haya kwa Bwana.
I don't see any shame.
Jamani, tuamue.
Please let us decide.
Unajua tukiamua,
You know, if we decide,
hapa kuna jeshi kubwa hapa.
here there is a very big army.
Kuna jeshi kubwa hapa.
Very big army.
And I'm excited.
Na la ajabu.
I'm excited because I know
Na najua
when we leave this place, we go back to our homes, the gospel will continue further.
tukiondoka hapa tukarudi majumbani, injili itaendelea.
This is why the Lord has brought us here.
Hii ndio maana Yesu ametuleta hapa.
Every meeting we come together,
Kila mkutano tunapokuja
it is the Lord to establish our life.
ni kwamba Mungu ayaimarisha, yatengeneze maisha yetu, ili tukienda huko tunaendelea na injili.
Then when we go there, we continue with the gospel. Hallelujah, church.
Haleluya.
We are drawing to the last stanza.
Tunaletwa mahali pa mwisho.
Yeah, we are going to the end.
Sasa tunaelekea mwisho sasa.
The journey is almost over.
Karibia safari inakaribia kukoma.
Jesus is coming again.
Yesu anarudi tena.
It's time to get ready.
Ni wakati wa kujiandaa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to God.
Anything we can do to be ready,
Chochote tunaweza kufanya ni kuwa tayari.
don't hold it.
Using'ang'anie kitu.
Release it.
Achilia.
Just release it.
Achilia tu.
There must be a sense of growth
Lazima kuwe na hali ya ukuaji kila wakati.
every day. Msalaba ndio asili ya mema.
The cross is the source of
Hiyo ni ya kwa Bwana.
Msalaba ndiyo asili ya mema, ikatoa mzigo hapo ina uzima furaha daima, njoni kafurahi Bwana wangu
Everybody go to the Lord and just talk your heart to Him this morning.
Hebu kila mmoja tumwendee Bwana useme naye asubuhi ya leo.
Take a time and speak to Him.
Hebu huu ni wakati wa kusema naye.
Every time the Word of God comes to us,
Kila wakati neno linapokuja kwetu,
the Word of God is a mirror.
neno la Mungu ni kioo,
It shows us how we are,
hutuonyesha vile tulivyo,
shows us what is not right.
hutuonyesha yale yasiyotakiwa.
Talk to Him.
Hebu mwambie, sema kwa Mungu wako.
Jesus.
Yesu,
Jesus.
Yesu,
This morning,
Tunakushukuru Bwana asubuhi ya leo.
we are in your hands.
Tuko mikononi mwako.
Do with us what you want.
Fanya unachopenda kufanya.
We don't want to resist your word.
Hatutaki kuzuia mkono wako.
We don't want our plans.
Hatuhitaji mipango yetu.
We need your plan.
Tunahitaji mipango yako.
Jesus.
Yesu.
Jesus, come and do that work.
Yesu, njoo uifanye kazi yako.
You are the potter.
Wewe ni mfinyanzi,
We are the clay.
sisi ni udongo.
Mold us and make us.
Tuunde na utufanye.
Jesus.
Yesu.
Jesus,
Yesu,
we are here today
tuko hapa leo chini ya miguu yako.
under your feet. Do with us, Lord.
Fanya ndani yetu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
My dear sisters,
Dada zangu,
some of us, we know the theory of the world.
wengine wetu tumekuwa na hofu ya dunia.
The theory
Tumekuwa na nadharia ya maneno hayo.
of the world. We have the theory
Tumekuwa na nadharia tu ya msalaba.
of the cross. We can explain.
Tunaweza kufafanua,
We can speak about it.
tunaweza kunena habari zake.
We have an experience.
Tunao ujuzi mwingi,
But I feel the Lord is saying to us,
lakini nahisi Bwana anataka kutuambia leo, huu ni wakati kwa kazi ya ndani zaidi.
this is a time for a deeper work in us. This is a time
Huu ni wakati
to allow that deep work.
kuruhusu hiyo kazi ya ndani,
There are areas we have blocked.
maeneo ambayo tumekuwa tukiyazuia.
There are areas that the Lord is seeking to touch.
Kuna maeneo ambayo Bwana anataka kuyagusa.
There are some yokes
Kuna kamba humo ambazo hazijakatika.
that has not been broken. We have allowed the work to a certain measure.
Kuna maeneo tumependa, tumeruhusu kwa sehemu, kipimo fulani,
We have allowed for a certain measure. But the Lord is asking,
lakini Bwana anatutaka
allow me to go deeper.
niruhusu niendelee zaidi ya hapo.
Let me touch the untouchable.
Hebu niguse yasiyoguswa.
Allow me to touch
Hebu niruhusu niyaguse.
that deep work,
Hiyo kazi ya kina zaidi, ile kina zaidi, ufunuo wa kina zaidi.
that deep revelation. Here we come, Lord.
Tunakuja Bwana,
Here we come.
tunakuja mbele zako.
Zacchaeus loved Jesus.
Zakia alimpenda Yesu,
That's why he climbed on that tree.
ndio maana alipanda kwenye ule mti.
He loved Christ.
Alimpenda Yesu.
He was a tax collector.
Alikuwa ni mtoza ushuru,
But he went up on that tree.
lakini alipokuwa juu ya ule mti mkuyu,
He denied his position.
aliondoka kwenye kile, alijiondoa kwenye cheo chake,
He denied. He didn't care what people say.
alipuuza cheo chake, hakujali watu watasemaje.
And when Jesus saw him,
Na Yesu alipomwangalia akamwambia, Zakayo, umetenda vema,
he told him, Zacchaeus, you have done well. But I want something deeper
lakini nataka kitu cha kina zaidi kuchukua nafasi maishani mwako.
to take place in your life. Come down from that tree.
Shuka kutoka kwenye mti huo, shuka.
Come down. Tonight, I want to get into your house.
Jioni ya leo nataka niingie nyumbani mwako,
But it's not only you to know me,
sio wewe tu kunijua na sio kuniona tu.
just to see me. His desire was to see Jesus.
Haja yake ilikuwa ni kumwona Yesu, lakini Yesu akasema, nataka niende kwa kina,
But Jesus said, I want to go deeper. I want to get into your house.
niingie ndani ya nyumba yako, niguse yasiyogusika,
I want to touch the untouchable. I want to capture the whole person.
kumpata mtu wote.
I want to capture the whole person.
Nataka nimshike mtu mzima, nataka nikubadilishe, nishughulike na maisha yako.
I want to change you. I want to deal with your life. I want the whole of your life to be in my hands.
Ninataka maisha yako yote yawe mikononi mwangu.
Lord, we come before you.
Bwana, tunakuja kwako, tunahitaji kujifungua kwako, hatutaki kufunga popote, tunataka uingie.
We want to open up to you, Lord. We don't want to close anywhere. We want you to enter. Touch, touch, change.
Gusa, gusa, badilisha.
We love you, Jesus.
Tunakupenda Yesu,
We bless your name.
tunabariki jina lako.
Thank you.
Asante,
Thank you, Lord.
asante Bwana,
We bless you, Lord. Let us lift up our hands to the Lord this morning.
tunakubariki. Hebu tuinue mikono yetu kwa Bwana.
We just tell him, thank you, Jesus.
Hebu tuinue mikono yetu, tuinue mikono.
Wherever you are, stand with your 2 feet and just tell him, thank you, Lord.
Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, sema asante.
Just tell him, thank you. Just bless the Lord this morning.
Hebu mbariki Bwana asubuhi ya leo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, tunalibariki jina lako, tunalibariki jina lako.
We bless your name. We bless your name. Hallelujah, Jesus.
Asante Yesu, haleluya.
Your presence is in this house.
Wewe ni wa thamani, unagusa maisha ya watu, unabadilisha maisha, unatengeneza maisha.
You are touching lives. You are changing lives. You are making lives. Oh, Rabashanda Rababa. Oh, Rababosiakala.
Oriandaboseke baboshaka.
Thank you for your presence.
Asante kwa kuwepo, asante kwa Roho Mtakatifu.
Thank you for the Holy Spirit. Oh, Jesus, we thank you for what you have begun.
Oh Yesu, oh kazi uliyoianza, tunakushukuru Yesu kwa kile ulichokianzisha.
We thank you, Jesus, for what you have begun. We thank you, Jesus.
Tunakushukuru Yesu, haleluya.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Asante Bwana, tunalibariki jina lako, tunakupa sifa, tunakupa utukufu.
We bless your name. We give you the praise. We give you the glory. Hallelujah.
Haleluya, asante Bwana, amen.
Thank you, Lord. Amen. Blessed be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Bwana.
Thank you, Jesus.
Haleluya, asante Yesu.
Hallelujah. Bless the Lord.
Oh, asante Yesu, tunakubariki Bwana, tunakubariki Bwana.
We bless you, Lord. We bless you, Lord. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha,